MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Lil Ommy Podcast. Turn it up loud.
E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews. Welcome again kwenye the Lil Ommy Podcast. Make sure umesha subscribe channel hii hapa na kuletea zile exclusive interviews za ma celebrities, ma superstars. And by the way, usisahau kugonga like, kuangusha comment na kushare videos hizi kwa washikaji zako kwenye group za WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, na kuwa ni love sana. So leo kwenye the Lil Ommy Podcast napiga story na the living legend kwenye game ya Bongo Fleva. I'm talking about Madee, my brother, ni aje?
Naambia Umi, kizazi sana.
Kizazi. Eh bana, karibu sana kwenye the Lil Ommy Podcast.
Asante sana. Asante, nashukuru sana.
Yeah.
Nashukuru.
Karibu sana mzee.
Asante.
Imekuwa time, yani like imekuwa siku kadhaa hatuonani, tunapishana tu hapa na pale.
Pilika, pilika, unajua sasa hivi unajua tofauti na zamani wakati tuko vijana sana, hatuna majukumu mengi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kupiga story na wana, lakini sasa hivi inabidi tutafute ule muda wa kupiga story na kina Chonge, kina Ozil, ndo huo muda wao sasa hivi.
Oh yeah. Kuweka mambo sawa.
Yes.
Karibu sana kwenye the Lil Ommy Podcast, man.
Asante, asante sana, hongera pia. Bonge moja ya ofisi.
Asante sana.
Nimependa sana the way ilivyofanywa decor yake nini.
Appreciate that. You love it, huh? Yeah.
Naonaga tu mitandaoni, leo ndo nimetimba bwana.
Kizazi sana.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru mzee.
Okay.
So imechukua kama miaka 2 hivi haujatoa like official song.
Yeah.
Mara ya mwisho ulitoa ngoma ya Hadithi, na unajua imechukua muda na kipindi fulani hivi watu walikuwa hawamuelewi Madee kwa ile kauli yake ya kusema hip hop haiuzi.
Yes. Yeah.
This time sababu ya kukaa kimya ni muziki haulipi?
No, mziki unalipa na tunaona watu wanavyofanya maisha sasa hivi kupitia mziki.
Yeah.
Sema nafikiri kwa upande wangu mimi huwa sio muumini sana wa kurelease ngoma mara kwa mara.
Oh yeah.
Kipindi cha miaka 4 nyuma nilikuwa nimejiwekea utaratibu kutoa ngoma moja kwa kila mwaka, na ndo ambacho nimekifanya. Nafikiri hata wewe umestuka hilo kwa sababu umeona miaka 2 tayari.
Miaka 2, yeah.
Kwa hiyo kadri unavyokuwa umri unaenda, na nafikiri kuna baadhi ya vitu inabidi vipungue, unavipunguza ili kutoa nafasi kwa watu wengine nao wavifanye kwa ukaribu sana.
Oh yeah.
Especially mziki wetu unahitaji pia damu mpya, inahitaji watu ili waendelee kupush pale ambapo labda sisi wengine tuliishia hapo. Lakini sio kwamba tumetoka nje ya mziki, bado tuko ndani ya mziki, na nadhani next month tutarelease mkwaju mpya.
Oh yeah. Oh yeah. Mwaka huu hapa mzigo unatoka.
Mwaka huu yani mzigo unatoka kabla hatujapindua mwaka.
Sasa hivi kuna utaratibu wasanii wanatoa ngoma 2 kwa mpigo au ngoma 3 kwa mpigo, itakuwa ni moja au double?
No, ni ngoma moja tu, ni ngoma moja, lakini kuna utaratibu. Nilikuwa naongea na kampuni moja hivi nzuri tu ambao walikuwa wanatakiwa distribute album yangu, ambao nafikiri sitaki kusema moja kwa moja kwamba ndio ingekuwa ya mwisho, lakini kwa namna ambavyo nilikuwa nime arrange, yani namna ambavyo ninataka iwe, nafikiri ndio ingekuwa ya mwisho na ndio ingekuwa ni kati ya albamu ambayo yani arrangement yake sikuwahi kusikia duniani kokote duniani, yani sijawahi kusikia hiyo arrangement yake, kwa sababu ngoma ambazo nilitaka ziwepo humo ni zaidi ya 50.
Yeah. Imepangiliwa hivyo. Yeah. Kweli.
Sasa kitu ambacho ile kampuni ikanishauri ikaniambia, da, sasa hilo zoezi itakuwa gumu kwa sababu watu bwana si kustream, wana stream si na, yani akanielezea kiufundi, nikaona ni sawa, lakini kiupande wangu kwa namna ambavyo nilikuwa napenda, mimi unajua napenda kutengeneza historia, napenda kuacha kitu, napenda kufanya kitu ambacho kinakuwa kwenye mijadala and then maisha yaendelee. Kwa mimi upande wangu sikutazama sana kwenye biashara, lakini wao wakatazama sana kwenye swala zima la kibiashara.
Napenda hiyo. La kibiashara.
Lakini mimi nilikuwa nataka nitengeneze album ina ngoma kuanzia 50 kwenda mbele, na hizo ngoma zipo. Hiyo miaka miwili unaizungumzia wewe, sio kwamba mimi nakaa tu nyumbani na rekodi mangoma nini, nayo mangoma.
Okay. Kwa hiyo mawe yapo ya kutosha.
Wanangu wa karibu wote wanajua na wananishangaa, mbona utoi ngoma, mbona utoi? Kila siku akija nimewawekea hiyo, wamesikiliza hii, toa hii, kila akija nasikiliza hii. Kwa hiyo hiyo kampuni kidogo ikanirudisha nyuma, lakini imenirudisha nyuma kwa sababu za kibiashara. Imenishauri na nimeona vizuri, kwa hiyo nimepunguza. Kwa hiyo ukisikia nimetoa ngoma, basi ujue kuna album ya Madee ambayo itakuwa inafuatia.
Ambayo itakuwa na hizo nyimbo 50. Na collab zitakuwa ngapi?
Yes, kama tutakubaliana na wao na nyimbo 50.
Oh yeah.
Collab humo hamna, mshikaji wangu. Kuna kitu nilikuwa nataka kuonyesha, ndio maana napenda kutengeneza historia, napenda kufanya kitu ambacho kinabakia kwa watu fulani aliwaigi kufanya kitu fulani zamani.
Zote unamaliza mwenyewe? Mimi
Yes.
nadhani nimeipenda hiyo. Talking about collab, na hii ndio umemention hapa, ndio itakuwa album yako ya mwisho?
Ni kuna muda nawaza hivyo, lakini nikirudi tu nyuma nikibaki mwenyewe naona mziki upo kwenye, yani ndio maisha yangu, unajua.
Bado inakuchallenge.
Ushaona bwana, lakini kisoko, kibiashara ningeweza kusema kwamba ni stop kufanya hiyo album.
Yeah.
Ningetoa hiyo album then ningekausha, ningesikilizia labda soko lingekaa sawa kwa siku za usoni, labda ningeweza kufanya hivyo. Kwa sababu mimi nilishafanya album ya kwanza Kazi yake Mola, album ya pili ile ya Yote ni Maisha, album ya tatu ilikuwa inaitwa Pesa.
Oh yeah.
Hizo ndo album zangu tatu. Lakini hizi zote sio kwamba ni zilitoka kwa mkupuo. Zote tulikuwa tunasikilizia. Hasa tulivyomaliza albamu ya Yote Maisha tulisikilizia kama miaka 7 au 8 visoko likae sawa.
Oh yeah.
Kwa hiyo tukagundua sasa hivi watu ku streams nini, digital platform, mitandao, tukaona tunaweza tukafanya hicho kitu.
Oh yeah. Mitandao hii.
That's why tukaja na wazo kwamba tutoe tena na sisi albamu ya mwisho.
Oh yeah. Agosti 17 mwaka huu hapa kwenye page yako ya Instagram ulienda kwanza Twitter ukatweet Agosti hiyo hiyo 17, na hiyo hiyo tweet yako ukaishare pia IG tarehe hiyo hiyo Agosti 17, ukaandika album yangu ya 4 kali toka kuanzishwa kwa Bongo Fleva imetoka jana, Love Sounds Different at Barnaba Classic.
Yeah. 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 Yeah.
Huu ni usiku ambapo, yani siku moja baada ya album ya Barnaba kuwa imetoka ya Love Sounds Different LSD.
Yeah.
Hapo unasema ni album yako kali ya 4.
Yeah.
Tatu zingine za mwanzo ni zipi?
Tatu nyingine za mwanzo bwana zipo. Zipo na nafikiri ni kati ya album ambazo bora kabisa. Sidhani kama kuna mtu atazipinga, lakini haya ni mawazo yangu. Napenda mimi nibakishiwe mawazo yangu, and then wewe ukiwa na album zako, ukiwa na nini chako, hiyo ni wewe, but mawazo yangu yabakie kama yangu, wala hayana ulazima wa wewe kuyalazimisha.
Yeah.
Album zangu tatu zingine nafikiri ya kwanza ilikuwa ni AK Mimi ambayo ni Albert Mongwea.
Ngwea. Oh yeah.
Yes. Nyingine ilikuwa inaitwa Machozi, Jasho na Damu.
Professor J.
Yes, Professor J.
Oh yeah. Yeah.
Na nyingine ilikuwa inaitwa Ulimwengu Ndio Mama, J Mo.
J Mo. More techniques, more flavor.
Yes, ukichunguza hapo kwa haraka zaidi utagundua ni album fulani hivi za way back. Ndo album ambazo tulikuwa tunapata ule muda wa kusikiliza kwa kipindi kirefu, kwa sababu ngoma zilikuwa zinatoka kwa kuachiana nafasi. Baada ya hapo zimetoka album nyingi, sio kwamba mbaya au sizielewa, lakini hizi nafikiri zilikuwa bora zaidi kwa kipindi hicho ambacho tunasikiliza, tunapata nafasi ya kupeana nafasi kuzisikiliza ngoma zote kwa pamoja.
Oh yeah.
Hizi album nyingine ni nzuri, zina ubora wake, lakini kwangu mimi hizi zilikuwa bora sana. So imekuja album ya Barnaba, nafikiri kwa sababu pia nimepata nafasi ya kuzisikiliza kabla bado labda hazijakuwa huku.
Ya kuisikiliza. Okay.
Kwa hiyo wakati zinatoka mi tayari nazisikiliza. Kwa hiyo zilinipa nafasi ya kuzitafakari, dogo kaimba nini, dogo kafanya nini.
Kutathmini. Yeah.
Kwa hiyo nimeipenda pia arrangement yake, the way ambavyo tulikuwa tunamuona Barnaba. Unajua Barnaba ni bonge la mwimbaji, lakini kuna nafasi tulikuwa tunaona inafinywa upande wake kama haipo vizuri.
Very true.
Alafu tuna sometimes mtu akisema anajua kuimba, unaambia unamweza Barnaba. Yaani maskani kwetu ndio ilikuwaga hivyo, unamweza Barnaba, lakini umeona mbona hatumuoni kule ambako unataka wewe kuwa.
Ndo anatolewa mfano. Yeah.
So alivyo kuja kutoa hii albamu yake ya mwisho ambayo nimeitaja, nimeona kuna hatua amepiga. So nilikuwa, yes, kwa hiyo nilikuwa nina kila sababu ya kuichukua ile album, kuisikiliza vizuri na kuiweka kwenye zile album zangu tatu, na ile ikawa ya nne nimefunga.
Yeah, kubwa sana. Kubwa sana. Oh yeah.
So nasubiria zingine, nitaendelea kusikiliza, lakini nafikiri ambazo zitatoka tena, lakini hizi ambazo zimeshatoka nafikiri nimeshasikiliza.
Oh yeah.
Yeah.
Nadhani hapa tunaanzisha debate na sijui tutaimaliza vipi, lakini moja kati, kwanza ningeshangaa hizo hapo usingezitaja. Lakini pia moja kati ya album ambayo imetajwa muda mrefu sana ni album ya Ugali ya Juma Nature. Na ni moja kati ya album ambayo pia ilifanya tour na ikajaza pale Diamond Jubilee.
Yes, of course, ni kweli. Yeah. Yeah.
Haipo kwenye list.
Yes, ni kweli haipo kwenye listi kwa sababu sijaisikiliza labda yote, kama ambavyo nimekwambia, kama ambavyo umeona sijasikiliza albamu za watu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo huu muda sitaki kuwa nao tena.
Oh yeah.
Nataka kusikiliza albamu zingine. Kwa hiyo nitakapopata albamu nyingine nitajumlisha ni albamu yangu ya 5 imeingia hapo sasa hivi.
Okay.
Yeah.
I like that.
Kwa hiyo haya ni mawazo yangu, watu wasichukulie kwamba sijui kimpango wenu, lakini
Nimeipenda hiyo. Ulitoa version ya ngoma ya Hela, ngoma yako. By the way, ni moja kati ya ngoma kali sana. Kila concert tukienda, katika kila matamasha tukienda kufanya mikoani, hata kama Madee asipoperform wimbo wa Hela, basi DJ anaweza kaucheza kama ile kuanzisha mwanzo pale, au hata watangazaji wale ma MC wanaweza wakautumia kama ngoma ya kuhype. Ngoma ya Hela ni moja kati ya ngoma kali sana, lakini pia ukaifanyia version ya Yanga, ukaitolea like Yanga. And we all know wewe ni moja kati ya watu ambao yani club ya Yanga ni shabiki kindakindaki kabisa.
Kabisa, kabisa.
Ile ilikuwa ni deal ambayo ilikuja au ulifanya tu kwa mapenzi yako katika club?
No, yale ni mapenzi yangu tu kwenye club kwa sababu sijui mimi ni mwanamichezo, sijui ni mtu aina gani, lakini nafikiri ni mapenzi tu yale ya club yangu ya Yanga, that's why nimefanya hivyo. Kama ambavyo nimefanya pia wimbo wa Arsenali.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona Arsenali wamechukua ubingwa msimu huu, huo mkwaju pia utausikia wa Arsenali.
Okay.
Kwa hiyo mimi napenda michezo, especially mpira wa miguu.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasafiri na team nikaenda kokote kwenda kuangalia mpira. Mi nilipata nafasi nimeenda Italy, lakini cha kwanza ambacho nilikuwa nakitaka ni kupelekwa kwenye uwanja wa San Siro kwa sababu ni uwanja ambao umebeba historia nyingi sana kwenye soka. Kwa hiyo nikapata nafasi nikaenda, nikaonyeshwa mpaka room zake wachezaji wanapokaa, bwana hapa ndo alikuwa anakaa Ronaldo de Lima, hapa alikuwa anakaa Inzaghi. Kwa hiyo yani napenda mpira. Kwa hiyo when it comes mpira, mimi nakuwa crazy sana.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa mwingine anaweza kaitafsiri ile ni biashara pale. Ndio maana kuna jezi zimesikika pale, kuna kampuni ambayo of course inaweka pesa kwa Yanga umeitaja pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ile haikuwa biashara, ile ni love tu.
Ile ni love tu ya Yanga. So biashara ambayo iko pale, ile kampuni ina sponsor timu yangu, inafanya timu yangu inasafiri, inafanya timu yangu wachezaji wanalipwa mishahara. Kwa hiyo swala la wao kutokea, kuwataja, nafikiri wala sio issue sana kwangu mimi.
Yeah. Sio issue eh. Oh yeah.
Sijui kibiashara kwa watu wengine, lakini ndio maana umeona watu wanavaa jezi zina chata za hiyo kampuni, hawajali kwa sababu wana love na ile timu yao.
Oh yeah, ni mapenzi. Hiyo ni kitu kikubwa sana.
Yes.
So Madee sasa hivi anajishughulisha na nini? Umesema mziki inachukua mwaka mmoja na umesema utakuja na album, lakini I know maisha yanaendelea.
Yes.
Kuna mwingine anaweza kawa ajui nje ya muziki Madee anafanya nini?
Ni business tu za kawaida za hapa na pale, kwa sababu yes, siwezi kukaa siku nzima sijaingiza hata shilingi 100 alafu niseme sijatoa ngoma tu miaka miwili then maisha yanaenda na kwa sio sawa.
Yeah.
Maana sasa itakuwa hata hicho ulichokipata kazi yake huwa kinatoka, inakuwa sio sawa.
Yeah.
So kuna business zangu zingine ambazo huwa zinaendelea, especially za magari nafanya hapa hapa, maisha yanaendelea.
Okay, so magari ndo sana sana.
Yeah. Sio sana sana, mziki ndo sana sana.
Mikebe ile magari inakuwepo tu.
Inakuwa yani ile ipo tu. Yani ile nayo ni kama, ile nayo kama passion yani sio nimeanza nayo way back huko.
Cause unajua magari, yeah. Na ndio imekutambulisha.
Kinoma noma.
Oh yeah.
Yeah.
Nataka leo nitajie kwako wewe personally. Toka umeanza kufanya mziki, ni verse ipi kwako kali ya muda wote? Mimi na verse yangu kwako ambayo umewahi kuipiga, mimi naitaja hiyo ndo kama verse yangu bora kwako. Kabla mimi sijaitaja, naomba nisikie kutoka kwako wewe verse yako ambayo unaikubali.
Verse yangu mimi mwenyewe nafikiri
Yes. Wanasema ni hii hapa nilipiga.
nilifanya kwenye ngoma ya MB Dogg Latifa.
Mbona kama umeshanijibia tayari? Na ndio hiyo ambayo mimi nilikuwa naifikiria, yeah.
Basi tuna mawazo sawa.
Yeah.
Nafikiri huo ndo ukweli, kwa sababu kwanza hujui ni kweli hauko mbali na huo ukweli, kwa sababu kwanza historia ya ule wimbo umekaa kwenye chati mwaka mzima, ni kitu ambacho sidhani kama watu wengine wanafahamu.
Kwangu mimi ile ni verse bora kabisa yani kwako. Yeah. Kabisa.
So mimi kuwa kwenye part ya ule wimbo, na kila sababu kwanza ya kujivunia kwenye hiyo verse.
Yes.
That's why nimeweza kuitaja haraka haraka bila kupepesa macho, kwa sababu nafikiri Ndio verse ambayo nikisema nianzage kuimba tu kwenye show watu wote nao wanaifuatilia, wanaiimba.
Kijiji.
Yes.
Oh yeah. Unaweza ukanikumbusha ilikuwaje hiyo moment, because unasema ni ngoma ambayo ina historia pia.
Ule wimbo ule ujue watu hawajafahamu, ile ni Latifa, ile ni remix. Kuna original version ambayo ilifanyika.
Okay.
Also bwana, ilivyofanyika ile original version, nafikiri watu wa maskani wenyewe pamoja na boss marehemu Abdu Bonge hawakuwa wameipenda.
Yeah.
Ndo tukaipeleka kwa P-Funk.
Kwa Majani.
Lakini tulipeleka ngoma kama 4-5 hivi za MB Dogg.
Okay.
Majani asikilize ipi ambayo anadhani ni sawa kufanya, kwa sababu alivyomwambia aimbe MB Dogg kaimba, lakini Majani hakuelewa, akamwambia ni gezo ambazo umewahi kufanya. Na nakumbuka hiyo nyimbo tulienda kufanya kwa Enrico, kwa hiyo alifanya MB Dogg pamoja na Cheriaman.
Okay.
Kwa hiyo alivyosikiliza Majani yeye akaipoint hiyo hiyo Latifa.
Okay.
Lakini sasa kipindi hiyo mimi ndo nimetoka kufanya kazi yake Mola na haya yote ni maisha. Kwa hiyo ile flow yangu Majani anaipenda.
Kishaielewa.
Yes, yeye akaiona kwamba hii inaweza ikafiti humu, lakini mule ilikupo aekwe Albert Mangwair kwenye ile verse yangu.
Okay.
Lakini Majani alipenda ile flow yangu, kwa hiyo akanambia mimi nikae. Mimi nikamwambia mimi nitaweza wapi? Nikamwambia nenda, akanipa beat na chorus, nimeenda nyumbani nimeandika, baada ya siku kadhaa nikarudi kufanya.
Yeah. Okay.
Yeah.
Zamani unaenda kwanza na beat unamaliza ndo unarudi.
Yeah, zamani ndo ilikopo utaratibu ndo huo, sio kwamba eti sasa hivi unakwenda hapa unakaa au mnachukuana mnaenda apartment mnakaa mnaandika. Hapana. Na nafikiri hii ndo sababu ambayo inafanya ngoma zinakuwa nyepesi, zinakuwa hazikai kwa kipindi kirefu, kwa sababu watu hawaumizi sana.
Okay.
Atakayeumiza sana kichwa labda ni producer, kwa sababu producer yeye ndo anakutengenezea wewe sasa melody. Sisi zamani tulikuwa ndo tunamtengenezea producer sound yetu. Yani mimi natoka nyumbani tayari nimeshaandika mashairi yangu, namwambia mdundo wangu, na tunakaa wote pale tu tu, piga hivi tu tu, tunafanya hivyo.
Anapita.
Na akishamaliza pale mimi ananipa, naondoka nayo juu. Naenda kukaa hata mwezi mazoezi tutizi tu, jioni unakimbia, ukirudi na umeshaandika mistari miwili mitatu unapitia.
Unaenda kuifanyia mazoezi sasa.
Lakini sasa hivi unakuta producer yeye kashakuwekea dude lake, wewe ndo unalifuata lile.
Kisha ingiza na sauti alafu baadaye zinafutwa zile.
Alafu sasa yes, na kashaeka ya inawezekana ya. Kwa hiyo unavyoandika pale kwa muda ule mfupi, na nafikiri ndo sababu pia na ngoma zinakuwa zinakaa kwa muda mfupi pia.
Oh yeah. Kwenye game ulimtambulisha Dogo Janja, na by the way hongera sana. Dogo Janja amekuwa akifanya poa all this time na ukamleta tena Maarifa, na tumeona pia anachokifanya Maarifa ni kitu poa sana, like tunazidi kuona kila wakati anakuwa.
Asante. Asante. Yeah.
Unamuonaje right now?
Maarifa naona anapiga hatua au amepiga hatua tofauti na kule ambako mimi nimemkuta.
Yeah.
Yaani zile dreams zangu napotaka yeye aelekee, nafikiri ndio huko tunakoelekea. Sijaona kipingamizi chochote, sijaona mushkeli wowote. Hata yeye nafikiri dreams zake anapotaka zielekee, naona zinaelekea, na ndio maana ametulia. So mi nafikiri tutatimiza lengo ambalo tunalitaka kwa Maarifa.
Mwelekeo mzuri, right?
Mzuri kabisa.
Moja kati ya ngoma ambayo ilitoka hivi karibuni
The